Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam imeanza kuwaachia wanachama na viongozi wa Chadema waliokamatwa akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Mbali na Mbowe, wengine walioachiwa ni makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti kanda ya kaskazini Godbless Lema na naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila. Mbowe na wenzake wamekamatwa kwa nyakati tofauti asubuhi ya Jumatatu Septemba 23, 2024 wakidaiwa kupanga ama kushiriki maandamano ya Chadema walioyaitisha Septemba 11 mwaka huu. Maandamano hayo walioyaita ya maombolezo na amani yalikuwa na lengo la kupinga matukio ya utekaji, mauaji ya wanachama wa chama hicho na wananchi wengine ambao wamefikwa na kadhia hiyo. Mapema Jumatatu, kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alisema wamewashikilia wanachama na viongozi 14. Usiku wa Jumatatu viongozi na wanachama hao wameanza kuachiwa. Wakili Peter Kibatala amesema Mbowe, Lissu na Lema pia nao wameachiwa. Mtandao wa kijamii wa Chadema wa X, zamani Twitter, umeandika mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila wamepata dhamana katika kituo cha polisi cha Oysterbay. Mwenyekiti bado amebaki kituoni hapo akisubiri wanachama na wananchi wote waliokamatwa wapate dhamana. Hata hivyo, muda mchache baada ya makada wengine wa chama hicho kuachiwa, Mbowe akizungumza na waandishi wa habari alisema kuwa watafanya kikao cha viongozi ili kupata maamuzi ya pamoja. Akizungumza, Mbowe amesema kwa sasa usiniulize kama tutaandamana tena au la, mpaka tukae kikao cha pamoja na viongozi ili tuamue kinachofuata.